Na mtazamaji wa Mwanga TV, leo tuko hapa katika kata hii ya Sinoni Migungani, ambapo kwa siku ya leo tumekuja kumtembelea Bi Nasi Muruo, bibi huyu mwenye umri kati ya miaka 98. Lakini kikubwa hasa kilichotuleta huku kwa Bibi Nasi ni kuhusiana na kesi yake ambaye imeanza miaka kadha ya nyuma iliyopita, takriban mwaka 1977, ambapo hitimisho lake lilipata kutolewa mwaka 2016. Lakini serikali iliamuru bibi huyu apate kukabidhiwa fidia ya shilingi milioni 519 kama fidia ya eneo lake lenye ukubwa wa hekari 8.
Haki ya mtu haipotei bali inaweza kucheleweshwa tu. Kwa zaidi ya miaka 40 amekuwa akipambana kupata haki yake ya ardhi aliyorithishwa na baba yake mzazi, lakini ikavamiwa na watu na yeye kuachwa kwenye ufukara wa kutupwa. Ajuza huyu anasema alianza kufuatilia hatima yake kuanzia ngazi ya chini kabisa ya serikali tangu mwaka 1977 na hadi kufika kwenye mahakama ambapo hukumu ya mwisho ilimpa ushindi ilikuwa ni ile ya mwaka 2016.
Ilikuwaje mpaka ukapeleka kesi yako mahakamani?
Amepeleka kesi samani samani sana, sukari sumuni saa ile kilo sumuni mpaka sasa, mwangaisho tu, mwangaisho tu.
Unakumbuka eneo lako lina ukubwa gani?
Eka 8, eka 8. Baba naomba sindiko eka 5, naomba shule eka 5, yangu eka 8.
Baada ya kupitia kipindi chote hicho, ishara njema ya Bi Nasi Muruo kuipata haki yake ilijidhihirisha Agosti 28 mwaka huu pale Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi William Lukuvi alipomtembelea na kukutana na watu waliovamia eneo hilo. Waziri Lukuvi alisisitiza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameguswa na kilio cha bibi huyo na kumwagiza yeye kama waziri mwenye dhamana kuhakikisha amri ya mahakama inaheshimiwa na washtakiwa wote waamue kuondoka ama kulipa fidia.
Nasi Muruo na eneo hili hapa ambalo limevamiwa na baadhi ya wavamizi waliovamiwa ni nyinyi mliokaa huko, nyinyi ni wavamizi. Kulikuwa na makesi mahakamani yaliyokuwa yanaendeshwa na marehemu Edward Lenjasi. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Lakini kumekuwa na ugomvi mwingi kati ya kina mama fulani na huyu. Lakini sisi kama serikali tunamtambua Nasi Muruo ndio mwenye eneo hilo la ekari 8. Mara ya mwisho amekuja kumlilia Mheshimiwa Rais, akaniagiza nije nishughulikie. Sasa kazi ya kushughulikia tatizo hili kwa maelekezo ya Rais yameisha. Tumeshalipima hilo eneo, tumeshajua wenye majumba yao humo ndani na vijumba vyao ni akina nani. Tumeshakokotoa gharama kwa kuangalia sura zenu nyinyi maskini mnaofanana na Nasi Muruo. Tumeshajua thamani ya ardhi ya Arusha ni kiasi gani, na tumeshafanya uamuzi thamani ya ardhi na kiwango ambacho nyinyi mna uwezo wa kulipa. Kwa hiyo nitaka niwaambie mambo machache uamuzi wa serikali leo, kwamba nyinyi mliopo wote ambao mnakaribia watu 110 mliojenga kwenye eneo hili la Nasi Muruo, kila mmoja atachanga gharama zote za thamani ya ardhi mpaka utayarishaji wa hati kulingana na ukubwa wa eneo lilivyopimwa. Ziko fedha ambazo atapewa Mama Muruo kwa thamani ya ardhi yake, na ziko fedha mtatoa kwa serikali ili wawakabidhi hati, ili kila mmoja baada ya hapo ajue mpaka anapokufa na yeye ni mmiliki wa ardhi ile kwa miaka 99.
Kiasi cha shilingi milioni 519 itatakiwa kiingie katika akaunti ya bibi huyu ambaye kwa kipindi chote amekuwa akiishi kwenye chumba alichopanga huku akifanya biashara ndogo ndogo za kuuza matunda.
Magufuli na ile anatuma serikali yote nashukuru sana sasa. Sababu siku nyingi Mimi serikali anasema koko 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 kifulufulu hajapata. Huyu anakuja, Mungu anasalia, anawekea mguu. Mimi anapanga nyumba. Nataka ile watu anajenga manyumba yake, anataka kujenga nyumbani yangu. Anapanga nyumba mpaka sasa.
Unatamani ukionana na Rais Magufuli umwambie nini? Ukionana na Rais Magufuli.
Kama naonana, anashukuru sana. Nashukuru sana.
Unazungumziaje biashara ambayo unaifanya kwa sasa hivi?
Zamani mimi angufu anakwenda Monduli analete maziwa nausa. Nausa mahindi magunia magunia na maharagi yangu na kunde. Sasa hamuna watu, sasa nasaidia hiyo na kwenda kuletia kilembero na kuja kukamata kamata hapa hapa. Sababu anakufa kama nakwenda kukaa ndani na njaa.
Na biashara unauza lakini?
Nausa biashara yangu mimi, anakaa nausa biashara yangu.
Lakini ukikabidhiwa eneo lako, kitu gani ambacho unatamani kukifanya na kuendeleza biashara yako?
Anaweka duka yoyote. Naweka nyumba yangu ya kukaa, pana kulipa hela. Mechoka na panga nyumba. Kama napata alifu si anashukuru, si ananunua unga na kwenda kuchemusha.
Mtaji, umenunua vitu hivi vyote kwa shilingi ngapi?
Hela ndogo ndogo tu. Ndogo ndogo tu.
Kama shilingi ngapi?
Kama 5,000, 2,000, nashukuru Mungu. Kama nakosa na kunywa maji nalala.
Wakati mazungumzo na Binasi yakiwa akifikia ukingoni, mara kwa mbali inakuja gari nyeusi ya kifahari. Ni Askofu Leonard Mwizarubi, mmoja kati ya wale wanaopaswa kumlipa fidia bibi huyu. Mkononi ana risiti ya shilingi milioni 69, ikiwa ni punde baada ya kukamilisha malipo yake.
Iko mama. Ake, shikamoo. Ujambo kabisa.
Jambo kabisa. Mungu analinda mimi kabisa.
Mwanao nimekuja tena.
Mungu anasaidia. Watu wanahangaika lakini Mungu yupo.
Ndio. Tumejikuta sisi tuna eneo la square mita 3458 ambayo gharama yake ni milioni 69,160,000. Na leo tumekwenda tumelipa hiyo hela yote ili bibi apate haki yake wakati akiwa hai, ili ikiwezekana aweze kupata mahala atakapojengewa nyumba nzuri, na yeye amalizie uzee wake akiwa amekaa kwenye nyumba nzuri, kwa sababu serikali imetetea haki yake, na sisi wahusika lazima tuhakikishe kwamba anapata haki yake. Na nimeona nije kwa sababu niliwahi kuja hapa tukakaa naye, nikamwambia mimi ni mwanae. Tangu mwanzo yalikuwa ni mawazo na nia ya kanisa kwamba tumjengee nyumba apate mahala pazuri pa kukaa. Lakini kwa uamuzi huu ambao serikali imeufanya umekuwa bora kuliko hata ule ambao kanisa tulikuwa nao. Na kwa sababu hiyo tunakuombea baraka za Mungu, na hata wengine wenzangu ambao serikali imefanya maamuzi haya, ni maombi yangu kwamba waheshimu uamuzi ambao serikali iliufanya ili tuhakikishe kwamba mama huyu anapata haki yake, kwa sababu huyu ni zaidi ya mama yetu aliyetuzaa. Kumtesa huyu ni kutafuta laana. Mama huyu kulia machozi na kunungunika kwa sababu amedhulumiwa haki yake. Hata ungekuwa unalala vizuri, unaendesha gari, haikupi raha, maana ni kama unamtesa mama yako mzazi. Kwa hiyo kwa maamuzi haya sisi tunazidi kusema rais wetu kula aliko, Mungu ampe maisha marefu pamoja na serikali yake. Na tunaamini kwamba kwa moyo wake huu wa kuthamini wazee kama nyinyi, serikali hii Mungu ataendelea kuibariki na taifa letu litaendelea kuwa salama, kwa sababu kuwakumbuka wazee kama hawa ni kugusa moyo wa Mungu na kusababisha Mungu afungue macho yake na kukuangalia wewe uliyelitenda jambo hilo. Kwa hiyo tunamtakia afya njema na kutakia na bibi yangu afya njema.
Na utaishi vizuri.
Amina.
Na kuonyesha kwamba tumepokea jambo hili kwa furaha.
Ashe Yesu,
Leo unafanya biashara yako hapa, nataka ninunue na biashara yako hapa kidogo. Nikuunge mkono.
ashe Yesu,
Kwa hiyo sijajua unauza shilingi ngapi hapo, lakini mimi nataka ninunue nikupe shilingi 50,000. Hii hapa.
ashe, ashe
Unipe hilo hayo mapapai mawili na hiyo ndizi basi.
Sawa.
Asante sana. Na papai.
Ajoki serikali ai ashe naleng. Amu atiakaki apa maatolayu hamna mtoto wa kiume, Mungu anaumba. Ashe rais pamoja na kanisa yangu. Ashe naleng.
Bi Nasi Muruo, hongera kwa kupambana. Hongera kwa kupata haki yako, licha ya kwamba hukwenda shule, hujui kusoma wala kuandika, na wakati mwingine ulipitia mazingira magumu na ya kukatisha tamaa. Hongera. Usisahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kupitia Mwanga TV. Mimi ni Zahra George.